Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, karibuni katika kipindi chetu hiki cha tafsir, kipindi ambacho kinachokujia kikueleza hukumu mbalimbali miongoni mwa hukumu zilizokuja katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyokuwa kawaida, kabla hatujaendelea kuzungumza chochote, tunajiandaa kwa kusomewa sura ambazo insha Allah tutaweza kuzitafsiri katika kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo tusikilize Qur'ani hii itakayosomwa zikiwa ni aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri, kisha turudi pamoja kuendelea na kuzungumza yale ambayo yaliyokuja katika aya hizo. Kwa hiyo karibuni sana wapenzi watazamaji, na tumsikilize shekhe akisoma Qur'ani. Falyatafaddal mashkuran. Ndio wapenzi watazamaji, baada ya kuwa tumekaa tukatulia tukasikiliza kisomo cha shekhe wetu akitusomea aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri na kuzifafanua katika kipindi chetu cha leo. Kwanza kabisa ndugu zangu katika imani, tukikumbuka yale yaliyopita, tulizungumzia juzu Qad Sami'a kuanzia Suratul Mujadala mpaka kwenye Suratul Tahrim, na leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunafungua juzu nyingine mpya ambayo ni juzu Tabarak. Juzu Tabaraka imeitwa juzu kuwa ni juzu Tabaraka kwa sababu imefunguliwa na Suratul Mulk ambayo inaanza na Tabaraka alladhi biyadihi almulk. Sura hii ndugu zangu katika imani, kabla hatujaeleza tafsiri yake, ni kwamba ni moja katika kinga za Muislamu katika maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma sura hii katika kila usiku, hawezi kulala mpaka asome sura hii. Na imekuja katika hadithi ya sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fil Qur'ani 30 aya, ndani ya Qur'ani kuna aya 30, shafaat lirajulin, zitamuombea dua na shafaa na uombezi Muislamu hatta yuqbal, mpaka atakapokubaliwa. Yani sura hii Suratul Mulk, Muislamu mwenye kudumu kuiomba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali maombezi ya hii sura siku ya Kiyama, kwa sababu itamuombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni moja katika sura ambazo ni muhimu sana katika maisha yetu kuzisoma na mtu asilale ila amesoma Suratul Mulk. Na mtu akihifadhi Suratul Mulk kuna malipo makubwa ambayo anayoyapata kama tulivyoona katika hii hadithi. Ndugu zangu Waislamu, malengo ya hii sura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika sura hii malengo ambayo ametaka kuyaonyesha na kuyadhihirisha kwa viumbe vyake. Moja kabisa katika malengo ya hii sura ni idhharu kamali mulkillah, ni kudhihirisha ukamilifu wa ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mfalme, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumiliki vitu vyote duniani, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kila kitu, Mwenyezi Mungu ndio mamlaka yote. Haya mambo tunayozungumza yatadhihiri katika sura hii wakati tunapoendelea kuitafsiri. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha uwezo wake wa kufufuliwa, uwezo wake wa kufufua wanadamu ambao watakaokuwa wamekufa na viumbe vyote siku ya Kiyama, kwamba atavifufua na kuvilipa yale matendo yote ambayo atakayokuwa waliyafanya katika maisha yao. Lakini pia katika hii sura, ndugu zangu katika imani, kuna kuonyesha, kuna kutahadharisha mwisho mbaya. Yani mtu anayefanya maasi akafanya matendo maovu, basi anatahadharishwa kupitia sura hii kwamba aamke, ajue kwamba huko mbele anapokwenda si pazuri, ikiwa kama hapa duniani hajatekeleza na kufanya matendo mema. Kwa hiyo pia haya nayo tunayakuta ni moja katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza katika hii sura. Hii sura imetaja vitu vingi sana, lakini mwanzo kabisa sura imeanza na kusema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametukuka ambaye ndani ya mikono yake, ndani ya milki yake ndipo kuna ufalme, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo. Hii aya inaeleza ukamilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ufalme wake, katika utawala wake, na kwamba yeye ndiyo muweza wa kila jambo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza na kuthibitisha vielelezo vinavyoonyesha kwamba yeye ni mfalme Allah Tabaraka wa Ta'ala. Akasema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ambaye aliumba, ndiye aliyeumba uhai na akaumba kifo. Ameanza Mwenyezi Mungu kutaja kifo. Mwenyezi Mungu ameumba kifo kisha akaumba uhai, liyabluwakum, ili aweze kukujaribuni, ayyukum ahsanu amala, ni yupi mwanadamu mwenye matendo mazuri. Hapa wapenzi watazamaji, katika hii aya tunaweza tukajifunza baadhi ya vitu vingi. Miongoni mwa vitu hivyo ni kwamba Mwenyezi Mungu ametaja kwamba ameumba kifo. Bimaana kifo ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambavyo aliviumba Mwenyezi Mungu. Alladhi khalaqa almauta, kaumba kifo. Na imekuja katika hadithi kwamba siku ya Kiyama kifo kitaletwa ala surati alkabsh, kama vile kondoo, alafu Mwenyezi Mungu ataamrishwa kile kifo kiuliwe. Baada ya kufa kile kifo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanadia watu wa peponi kwamba waishi milele hawatakufa, na atanadi watu wa motoni waishi humo katika adhabu ya moto na hawatakufa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wal hayata, na Mwenyezi Mungu ameumba uhai pia. Lakini lengo la hivi vitu viwili ili aweze kutujaribu ni yupi atakayefanya matendo mazuri. Na hili neno la matendo mazuri Waislamu ndio matendo ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye. Muislamu hatakiwi kuwa na matendo mengi alafu sio mazuri. Muislamu anatakiwa awe na matendo machache lakini yawe ni mazuri. Matendo mazuri ni yapi? Matendo mazuri ni yale ambayo yanaafikiana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana awe na ikhlasi katika kufanya yale matendo, lakini yale matendo anayoyafanya yawe ni amali ambazo zimefundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha kwa nini Mwenyezi Mungu kaanza kutaja kifo alafu akafuatia uhai? Kwa sababu asili ya mwanadamu ni kutokuwepo. Asili ya mwanadamu ni kifo. Yaani wewe hapo ulipo haukuwepo katika hii dunia, na Mwenyezi Mungu amekuleta hapa duniani, hukutuma maombi ya aina yoyote. Kwa hiyo kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na utashi wake Mwenyezi Mungu amekuleta. Kwa hiyo ndio maana akaanza kifo. Kisha uhai. Uhai ni hatua ya pili baada ya kuwa wewe ulikuwa haupo. Lakini lengo kwa mtu mwenye akili anachukua mazingatio ili aweze kufanya matendo mazuri ambayo yanamridhisha Allah Tabaraka wa Taala.
Kisha ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akaendelea kusema kwamba wa huwa al-azizul ghafur, na yeye Allah ni mwenye nguvu na ni mwingi wa kusamehe waja wake wale ambao wanaotubia kwake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu ambaye kaumba mbingu saba zikiwa zimewekwa kwa tabaka. Yani tibaka maana yake ni mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka kufikia saba, zimepangwa kwa awamu na kwa hatua. Kisha Mwenyezi Mungu akasema ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hauoni tofauti katika yale maumbo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu ni hodari katika kuumba. Laiti ingekuwa ni amali za kibinadamu, ungekuwa unaona upande wa mbingu ni kijani, upande wa mbingu mwingine ni rangi kadhaa, mwingine sijui umefanywa hivi. La, Mwenyezi Mungu huoni tofauti katika kuumba kwake. Na haya tunayoona hapa juu Waislamu, pengine labda mawingu meusi, mawingu meupe, mawingu ya kadhaa, haya ni mawingu tu ambayo yako chini ya mbingu, sio mbingu yenyewe. Na unaliona hili pindi unapopanda ndege, ndege inakwenda mpaka inavuka haya mawingu ya kawaida ambayo yako chini. Inafikia kipindi unaona yale mawingu chini yako kama hivi tunavyoona yakiwa juu. Kwa hiyo bado mbingu yenyewe ni ile ambayo iko juu, ambayo ni masafa marefu mpaka kuifikia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hauoni tofauti katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba. Kisha Mwenyezi Mungu akatoa tahaddi. Tahaddi maana yake ni challenge. Kisha akasema farji'il basara hal tara min futur, angalia tena mara mbili mara tatu, je, unaona tofauti yoyote, mpasuko wowote, aibu yoyote katika kuumba? Bila shaka hauoni kitu. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akasema thumma rji'il basara karratain, kisha rejea kuangalia mbingu mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Yanqalibu ilaika albasaru khasian, mwisho wa siku macho yako yatageuka yakiwa ni yenye kuchoka kabisa na ni yenye hasara na udhalili, kwamba hayakuona aibu ya aina yoyote. Na huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, habahatishi katika kuumba. Na hii inaonyesha ukamilifu wa Allah Tabaraka wa Taala katika kuumba kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba vizuri na ni hodari na yeye ndiyo muumbaji. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akazungumza jambo lingine ambalo ni zuri linaloonyesha ufalme wake na ukubwa wake. Akasema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja kuwa ameumba mbingu saba zikiwa hazina aibu tofauti tofauti, hakuna aibu yoyote unayoiona katika mbingu, hata kama utaangalia kwa darubini ya aina yoyote huone aibu katika kuumba kwa Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja akasema, hakika tumezipamba vizuri mbingu. Walaqad zayyana samaa ad-dunya, hii mbingu ya dunia ambayo ndio inayotufunika sisi wanadamu hapa duniani, manake hii ni mbingu ya dunia. Mwenyezi Mungu akasema hii mbingu tumeipamba, tumeiwekea urembo ambao unafanya hii mbingu ipendeze. Urembo wenyewe ni urembo gani? Bimaswabihan, kwa taa au vitu au sayari zenye kuwaka. Na hapa maswabiha, ndugu zangu katika imani, ni pamoja na jua kama tunavyoliona linatuangazia likiwa mbinguni. Mwenyezi Mungu haya ni mapambo ameyaweka. Mwezi unatuangazia usiku ukiwa mbinguni, na nyota mbalimbali zinatuangazia zikiwa mbinguni. Miongoni mwa faida za hivi vitu kwanza ni mapambo ya mbingu ya dunia, ili tusichoke kuishi katika hii dunia, tuwe tunaona jua linazama linatoka, tuone jua na ni mwezi unawaka unazimika mchana unawaka usiku, tuone nyota mbalimbali, zingine unazikuta zimepanga mstari, zingine unazikuta zimewekwa katika maumbile tofauti tofauti. Ukiangalia usiku ndipo utaona uhodari na utaalamu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozipamba hizi mbingu. Kisha akasema waja'alnaha rujuman lishayatin, hizo hizo mbingu, hizo hizo hayo hayo mapambo ambayo unayaona ndio ni bakora na ni vimondo vya kuwapigia mashetani pindi wanavyopanda mbinguni na kwenda kuiba habari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo hizi mbingu hizi zina mapambo, na haya mapambo ni yanayokuja kupendezesha mbingu, lakini pia humo humo ni taa zinatuangazia, ni taa zinatuwakia, lakini pia ni fimbo na ni bakora na ni silaha ya kuwapiga mashaitani. Wa a'tadna lahum adhaba as-sa'ir, na wale wanaokufa basi tumewaandalia adhabu kali, au na wale wanaopanda kwa ajili ya kwenda kusikiliza habari za mbinguni tumewaandalia adhabu kali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hiyo adhabu katika Suratul Jinni pale ambapo aliposema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami'i al-ana yajid lahu shihaban rasada. Tulikuwa tukisikia majini wanaeleza kwamba tulikuwa tukipanda mpaka sehemu ya kupata habari pindi Mwenyezi Mungu anapohukumu mambo yake. Kwa hiyo anasema mwenye kwenda kusikiliza habari hizo anakuta kimondo kinachomwangamiza na kumuua. Mwenyezi Mungu baada ya kutaja hayo akasema, akaanza kuzungumza hali za watu ambao ni makafiri wanaofanya vitendo ambavyo havimridhishi Mwenyezi Mungu katika maisha haya ya duniani, pale ambapo aliposema walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam wa bi'sa almasir, na wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwasi Allah tabaraka wa Taala, wakaacha kufuata amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake na maelekezo yake, Mwenyezi Mungu akataja akasema, tumewaandalia walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam, watakuwa na adhabu ya kuingizwa katika moto wa jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa bi'sal masir, ubaya ulioje wa mafikio ya makafiri katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba jahannam na anajua mateso na adhabu zilizomo katika moto wa jahannam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu baada ya kuumba alikuwa anatakiwa tu atupe sheria alafu atuache, anayefuata aingie peponi, ambaye hafuati aingie motoni. Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na msamaha wake akatutajia yaliyomo katika jahannam. Akasema kwanza wale wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu wataingizwa katika moto wa jahannam. Jambo la pili, katika huo moto wa jahannam wataadhibiwa adhabu kali. Lakini pia katika huo moto wa jahannam, ubaya ulioje wa mafikio ya mtu ambaye atakayefanya maasi akaingia katika moto wa jahannam. Ni sehemu ambayo huwezi kusema kwamba nitavumilia, ni sehemu ambayo huwezi kusema kwamba nitatolewa. Ukishaingizwa katika jahannam ndio umeingizwa katika jahannam, waliyadhu billah. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na sehemu hiyo. Mwenyezi Mungu amesema wabisal masir, ubaya ulioje wa makazi ambayo ni ndani ya moto wa jahannam. Kwa hiyo kila Muislamu anapaswa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na hali na mazingira au na makazi kama haya, lakini pia afanye asbabu zitakazomfanya aokoke na kutolewa katika adhabu hiyo ya moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja kuwa ndani ya jahannam ni makazi mabaya, akaanza kutaja zile sifa za ule moto na wale watakaokuwa wanaingia katika ule moto watakuwa katika hali gani. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba haya unayajua, unayasikia, bado una uhai, unapumua, ipo fursa ya kufanya tauba na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na haya ndugu zangu katika imani ni ukamilifu wa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Mwenyezi Mungu anasema idha ulqu fiha, pindi makafiri hawa watakaoingia katika moto wa Jahannam, pindi watakapotupwa katika ule moto wa Jahannam, sami'u laha shahiqan, utasikika ule muunguo wa wale makafiri watakavyokuwa wakiungua. Kawaida ukiwasha moto kisha ukaweka majani ndani yake, unasikia ule muunguo wa yale majani, unasikia muunguo wa zile kuni, unasikia muunguo wa kile kitu ambacho ulichokiweka. Hata kama unachoma nyama, nadhani huu ni mfano mwepesi kabisa, wale wanaochoma mishikaki au kama unachoma nyama yako, wakati unapoiweka kwenye ule moto unasikia ule muunguo wa ile nyama. Kwa hiyo makafiri watakapotupwa katika moto wa Jahannam, sami'u laha shahiqan, watasikia ule muunguo wanavyoungua. Wahiya tafur, wakati wanaungua moto unaunguruma, moto unaghadhibika, moto unafurumia, kwa lugha zingine ambazo inawezekana zikawa ni bayana zaidi katika kueleza hii hali ya moto utakavyokuwa ukiunguruma. Takadu tamayaz, Mwenyezi Mungu anatoa sifa za ule moto, unakaribia kupasuka ule moto kutokana na hasira.
Takadu tamayazu min alghaidh, moto unakaribia kupasuka kutokana na ile hasira. Bimaana unapoingiza watu wanapotupwa katika jahannam wakawa wanaungua katika ule jahannam, jahannam inazidi kuwaka, inazidi kupamba moto na kuunguruma na kuungua kutokana na hasira za ule moto wa jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kullama ulqiya fiha faujun, ndani ya moto wa jahannam hatupwi mtu mmoja mmoja, makundi makundi, kila kundi linapotupwa katika moto wa jahannam. Kullama ulqiya fiha faujun, kila linapotupwa ndani ya jahannam kundi, saalahum khazanatuha, wale walinzi wa moto wa jahannam wanawauliza, alam yatikum nadhir, nyie makafiri nyie ambao mnaingizwa makundi makundi katika moto wa jahannam, hivi imekuwa kuwaje nyie mkaingia katika moto wa jahannam? Hamkufikiwa na watu ambao waliokuja kuwaonya, wakawatahadharisha, wakawaelekeza njia ambayo itawafanya muepuke na adhabu hii? Hawakuja watu wa kuwakumbusha, mashekhe wakatoa mawaidha kwenye vyombo vya habari, kwenye matelevisheni, kwenye maredio, misikitini, khutabu mbalimbali na mihadhara. Jamani, hamjakumbushwa nyie? Haya maneno watakuwa wanayasema walinzi wa moto pindi watakapoona watu wengi wanaingizwa katika moto wa jahannam. Angalieni majibu haya ambayo Mwenyezi Mungu ameturekodia tukiwa bado tuko hai, ili asije akatukuta baadaye. Anasema qalu, wale watasema bala qad jaana nadhirun, ni kweli tulifikiwa na mwonyaji. Fakadhabna, tukakadhibisha, tukaona hawa mashehe kanzu, hawa mashehe kofia, hawa maustazi ustazi njaa. Fakadhabna, tukakadhibisha. Watu wakaja kuelezwa walioko katika madini dini mbalimbali za kipotovu, tukawaeleza wakafikiwa na mawaidha katika njia za aina tofauti tofauti, kwenye media na mitandao, kwenye mafacebook na mainstagram, kwenye matelevisheni na maredio, misikitini na masokoni, watu walifikishiwa. Fakadhabna, tukakadhibisha. Waqulna, tena tukakadhibisha na kusema ma anzala Allahu, Mwenyezi Mungu hajateremsha chochote, min shay'in in antum illa fi dalalin kabir, bali nyie ni wapotovu tena wakubwa. Kwa hiyo wale watu wa motoni watatoa majibu yale ambayo walikuwa wakijibu duniani. Tunaomba Mwenyezi Mungu atunusuru, atustiri na hali kama hii Waislamu. Ukiangalia mazingira tunayoishi unakuta wengi wanakadhibisha. Anapokuja ustadhi akatoa mawaidha, ustadhi naye mawaidha yake marefu bwana. Mtu anakwenda kwenye kijiwe au anakwenda kushughulika na simu yake, anaangalia uongo, anaangalia maasi, anaangalia madhambi. Lakini kukaa msikitini asikilize mawaidha au kusikiliza ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kufanya subira kwenye televisheni yake kwamba kipindi cha dakika 30 anaona ni kama vile amewashiwa moto kwenye kiti chake au kwenye sofa lake. Subhanallah, lakini yuko radhi akae kwenye baikoko, akae kwenye magoma, akae kwenye miziki masaa 24 na hahisi kama kuna chochote ambacho anachokisikia. Lakini sheitani subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru, anawashawishi watu kiasi kwamba hawavumilii kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu katika imani, hii ndio hali ambayo itakayowakuta watu wenye kukadhibisha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kurekodi majuto ya watu hawa ambao watakaoingizwa katika moto wa Jahannam kwa kusema waqalu, na wakasema lau kunna nasma'u lait, yani waqalu, Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba na wakati wanawajibu wale malaika wanaolinda ule moto, wale makafiri wataendelea kusema kwamba waqalu, na watasema lau kunna nasma'u, laiti kama tungelikuwa tunasikia, tukawa haya masikio tuliopewa tukayatumia katika kusikia haki, au naaqilu, au hizi akili tulizopewa tukazitumia katika kuibainisha batil na haki, tukajiepusha na batil na tukaifuata haki. Ma kunna fi ashabi sair, tusingekuwa katika grupu na kundi la hawa watu wabaya, watu wa motoni. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kueleza akasema, fa'tarafu bidhambihim, hawa makafiri watakubali dhambi zao, watakubali waliokuwa wakiyafanya duniani. Bidhambihim fasuhqan li ashabi sa'ir, kuangamia kulioje kwa watu hawa wabaya ambao watakaoingizwa katika moto wa Jahannam. Mpenzi mtazamaji, katika hizi aya ukiziangalia unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupenda sana.
Katupenda kwa nini? Katueleza situation, hali ambayo itakayokuwa baada ya kuhukumiwa na wale watakaoingizwa katika moto wa Jahannam. Lakini pia tumeelezwa moto wa Jahannam utakavyokuwa unawaka kwa nguvu, watu watakavyokuwa wanaunguzwa. Lakini pia tumeelezwa majibu ambayo watu wa motoni watawajibu malaika pindi watakapowauliza ni kitu gani kilichowafanya muingizwe katika moto wa Jahannam makundi na makundi. Je, hamjafikiwa na mwonyaji? Hamjafikiwa na mtu wa kuwaeleza? Mtume hakuja, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hayajasomwa, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hamjaambiwa. Leo hii Waislamu unakuta mtu yuko radhi amalize pesa zake, mali zake katika bid'a, katika mambo ambayo wala hayajathibiti, lakini anayaacha mambo ambayo yamethibiti. Leo hii mayatima wanahangaika, hawana vyakula. Leo hii maskini wanahangaika, hawana chakula. Leo hii ndugu zangu katika imani, maduati misikitini hawana hata pesa ambayo labda pengine wanaweza wakajikimu katika maisha yao, ili hali wanafundisha watoto wenu. Mnasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Hiyo adhana maana yake inatolewa na mtu ambaye ana tumbo kama wewe, ana mdomo kama wewe, ana familia kama wewe, lakini mtu yuko radhi achukue maji pesa yake ayapeleke katika maasi, ayapeleke katika uovu. Sasa hii ni hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kutuonyesha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina yakhshawna rabbahum. Qur'ani hii ndugu zangu katika imani imekuja ni mathani, yani inatajwa hali mbaya, lakini baada ya hapo inatajwa hali nzuri. Zinatajwa hadithi na historia za watu wabaya, na baadaye zinatajwa hadithi na historia za watu wazuri. Baada ya kutajwa hali za watu wa motoni na kitakachowaingiza katika moto na majuto ya watu wa motoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfiratun wa ajrun karim. Akaendelea akataja sasa hali halisi ya wale watu ambao ni watu wema watakaokuwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema innal ladhina, hakika wale ambao yakhshawna rabbahum bilghaib, wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ghaibu, bila kumuona, bila kumsikia, bila kumuota Mwenyezi Mungu, lakini maamrisho yake, makatazo yake wanajiepusha na wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu katumia neno yakhshawna, ametumia neno khaufu, kwa sababu Muislamu anapokuwa na hofu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, hii ndiyo ngome inayomzuia kuingia katika maasi. Asema lahum maghfira, watu hawa watapata zawadi ya kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ajrun kabir, na malipo makubwa. Mwenyezi Mungu kakazia hapa kwa kusema malipo makubwa. Ilikuwa inatosha tu kusema malipo, lakini akaongeza makubwa kwa sababu moyo wa mwanadamu siku zote unatamani vitu vikubwa. Ndio maana mtu yuko radhi ahangaike, apate tabu, lakini apate vitu vikubwa. Ndugu zangu katika imani, hizi ndizo aya ambazo zilizokuja katika sura hii na hiki kipindi chetu cha leo. Tumejitahidi kuweza kufafanua hata kama ni kwa ufupi kuhusu mambo ambayo yaliyokuja katika hizi aya. Ndani ya hizi aya Waislamu kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida ni maarifatu hikma min khalqi al-maut. Tumejifunza hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuumba kifo, lakini pia na kuumba uhai. Mwenyezi Mungu ana hikima gani? Tumejifunza kwamba ni hikima kubwa ni mtu azingatie aweze kufanya matendo mema. Lakini pia miongoni mwa faida hanqu jahannam lilkufari, tumepata faida kwamba ya kujua ni namna gani makafiri watakavyokamliwa na kunyongwa na kuadhibiwa katika moto wa jahannam. Na hii ni funzo kwetu sisi tuweze kuchukua mazingatio na tuweze kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo pia ni faida tumejifunza ni sabqul jinni al-insi min irtiyad al-fadai, ni kwamba majini wamewatangulia wanadamu katika kwenda mbinguni, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka haya mapambo ya dunia yawe ni vimondo na ni bakora na ni kama vile maswaruhu, yale mabomu ya kuwateketeza majini pindi wanavyopanda huko mbinguni. Mwisho kabisa ndugu zangu katika imani, taatullah, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khashiyatuhu, na kumwogopa, fil khalawati, katika sehemu zile za siri, min asbabil maghfira, ni miongoni mwa sababu ambazo zinazomfanya mwanadamu apate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa dukhulil janna, na kuingia peponi. Mpaka hapa ndugu zangu katika imani, Tuishie hapa katika kipindi chetu, tuonane katika kipindi kingine kitakachokuja. Nikuhusie tu usibanduke katika TV yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.